Akira, akira, akira. Ngwino nkwi. Pole basi.
Karibu mpenzi mtazamaji wa Afrimax Swahili. Nimekuwa nikikuletea hadithi mbalimbali kila siku, lakini leo nimekuletea hadithi ya mtoto huyu mwenye changamoto ya kiafya ambayo inamtafuna kila siku. Kiukweli ana changamoto sana, lakini mwisho wa hadithi hii unaweza ukapata tabasamu kutokana na kile kilichofanywa kwa ajili ya mtoto huyu. Naomba uwe na subira ili uweze kujua kile kilichofanyika kwa ajili ya mtoto huyu, maana nitakuelezea kutoka kuzaliwa kwake mpaka hali yake ilivyo kwa sasa. Karibu twende sambamba. Mwanamke huyu anaitwa Matilda na ndiye mama wa mtoto huyu. Baada ya kuzaliwa kwa mtoto huyu, madaktari waligundua kwamba utumbo wa mtoto upo nje. Mambo yote haya yalianza miaka iliyopita baada ya kupendana na mwanaume fulani, na walikuwa wakipendana sana. Hata hivyo, walikuwa na ndoto kubwa ya kutengeneza familia yenye furaha na amani, na kila mmoja alimwahidi mwenzake kwamba wataishi pamoja siku zote za maisha yao. Na kipindi hiko hawakuwa na pesa, walikuwa na matamanio ya kupata mtoto. Hata kabla ya kufunga ndoa, wakawa wanaishi pamoja na kufanya kazi kwa bidii ili kutengeneza maisha mazuri ya baadaye ya mtoto wao, na wote waliahidiana kufanya hivyo. Baada ya kuwa na mipango juu ya kuzaa pamoja na kuweka mazingira kwa ajili ya mtoto, haukupita muda mrefu sana Matilda akapata ujauzito. Na kama nilivyosema hapo mwanzoni, ilikuwa ni kabla ya ndoa. Na kutokana kipindi hiko uchumi wao haukuwa vizuri, basi ilikuwa ikiwawia vigumu sana kwenda hospitali mara kwa mara kufanya uchunguzi kwa ajili ya mtoto wao, na walikuwa wakiamini kwamba kila kitu kitakuwa sawa, hivyo wakaamua kutulia. Baada ya Matilda kujifungua, daktari alimpa taarifa na kumwambia kwamba mtoto wake hayuko sawa, na waliweza kumwambia kwamba kwenye tumbo la mtoto wake kuna sehemu ambayo iko wazi, na hiyo ndiyo sababu ya utumbo kutoka nje. Kutokana na madaktari walishindwa kuperform kesi hiyo, basi waliweza kumhamisha hospitali ili kuweza kupata matibabu makubwa zaidi. Pia waliweza kumtaarifu Matilda kwamba kutokana na umri wa mtoto basi itakuwa ni ngumu sana kumfanyia upasuaji, hivi inabidi asubiri baada ya muda kadhaa ndipo afanyiwe upasuaji. Basi Matilda alikubaliana na taarifa hiyo ya daktari na kusema kwamba atahakikisha tu pale endapo mtoto wake atafikisha miaka 2 basi lazima afanyiwe upasuaji, na alisema hataweza kuvumilia kushuhudia mwanaye akifa angali sababu anaiona. Mume wake alishtuka sana baada ya kuzaliwa kwa mtoto huyo, na alikuwa akionekana hana furaha kabisa. Kusema ukweli, Matilda hakuwa na pesa za kuweza kulipa ili mtoto kufanyiwa upasuaji, na baada ya kwenda kwenye hospitali ambayo alifanyiwa referral, aliweza kukaa hapo kwa miezi 2 huku mwanaye akifanyiwa matibabu ya kawaida. Na kutokana na pia madaktari wa hapo walishindwa kufanya upasuaji kwa mtoto huyu, waliamua kumrudisha nyumbani.
Nagiye kumubyara rero avuka ameze kuriya, avukira hariya mu Gatenga, bahita bamuha tarasiferi yo kujya i Masaka. I Masaka ndahaba igihe kinini kubera n'ubukene n'iki, ubwo ngubwo nyine bandambiye barandekura, ubwo bampaye imyaka 2 yo kugira ngo abe avuwe kubera nta bushobozi.
Kitu kilichokuwa kinamjia Matilda kwa muda huo ni kuungana na mume wake kufanya kazi kwa bidii ili kuweza kumtibu mtoto wao. Lakini cha kushangaza, baada ya kurudi nyumbani, mume wake na yeye aliondoka, na sio kuondoka kwenda kazini, bali aliondoka moja kwa moja na hakuweza kumuona tena kuanzia siku hiyo mpaka hii leo.
Yagiye he?
Ntago mbizi.
Nyuma yaho hashize igihe kingana iki agiye?
Ego, hashize ubwanjye nkiva kwa muganga haciyemo amezi 2 ahita yigendera, umwana mumaranye imyaka 2 n'igice ahari ndumva ayifite imyaka 2 n'igice.
Muri iyo myaka ntabwo umugabo yagarutse no kureba uko wa mwana ameze?
Wapi.
Kuri telefone ntabwo muvugana?
Ntago tuvugana, sinzi iyo yagiye.
Nta n'uwigeze akubwira ati nigeze mubona ibunaka?
Oya.
Akiwa kama mama, ilimbidi apambane yeye peke yake ili kusevu maisha ya mtoto wake. Na tangu siku aondoke hospitalini, Matilda hajawahi kupata kazi ya maana ambayo huenda ingekuwa inamsaidia kupata chakula cha kila siku wala pesa kwa ajili ya matibabu ya mtoto wake. Mpaka sasa ni miaka 2.5, mtoto wake hajapata afadhali na wala hajui ni lini mtoto wake atapatiwa matibabu. Huwezi amini, tangu kuzaliwa kwa mtoto huyu, inapofika majira ya usiku basi analia mpaka kuna kucha. Na Matilda ambaye ni mama yake anasema kwamba tangu kuzaliwa kwa mtoto huyu haijawahi kupita siku akalala kwa furaha. Yaani kila inapofika usiku ni lazima alie mpaka panakucha. Binti yake anaitwa Kevine. Yaani kama ukikaa na mtoto huyu masaa kadhaa ni ngumu sana kumuona akicheka, akitabasamu au hata kucheza na wenzake. Na hiyo yote ni kutokana na maumivu anayopitia, na ndiyo maana muda mwingi amekuwa akilia, hususan majira ya usiku. Changamoto nyingine aliyokuwa nayo Kevin ni kwamba sio kila chakula anakula. Anachokula yeye ni yogurt na maziwa, lakini kutokana na maisha ya Muafrika kumudu kununua yogurt na maziwa kila siku ni ngumu sana, na ndio maana Matilda ambaye ni mama yake anasema hana uwezo wa kununua vitu hivyo kila siku. Matilda ameanza kuuza matunda akitembeza nyumba hadi nyumba, na anafanya hivyo ili kuweza kupata pesa ya kununua chakula cha kila siku kwa ajili yake na mtoto wake. Na hajasahau matibabu. Matibabu ya mtoto wake pia anahitaji, lakini cha kusikitisha ni kwamba hana uwezo wa kumudu matibabu kwa sababu ni ghali sana.
Urabona niba atwara agataro k'3,000, Yego, ayunguka amafaranga 700, 600, afite uburyo umwana urwaye gutya, ntabwo byari byoroshye kugira ngo abone amafaranga yo kwishyura.
Kubona kode biba bigoye.
Matilda anasema kwamba anapofanya biashara hiyo ya kuuza matunda, faida anayoipata kwa siku ni shilingi 2500 tu, na hiyo pesa anaitegemea kwa ajili ya chakula yeye na mtoto wake, kwa ajili ya kulipa kodi, kununua nguo na mambo mengine mengi. Hiyo ni pesa ndogo sana kwake, na ndio maana kuna wakati mwingine inawabidi walale bila kula ili kuweza kusovu mambo mengine. Binti yake Kevine muda mwingi amekuwa akilia, na anapolia analazimika kumpa vidonge ili aweze kupata uafadhali, lakini hiyo haitoshi kwa sababu mtoto anatakiwa afanyiwe matibabu na yeye hana pesa za kumwezesha kumpeleka hospitali mtoto wake na kufanyiwa matibabu. Mama huyu unayemuona hapa ni jirani yake Matilda, na Matilda anapoenda mtaani kuuza matunda analazimika kumwachia binti yake aweze kumwangalizia kwa kadri atakavyoweza, na anakaa na mtoto huyo mpaka pale Matilda atakaporudi nyumbani, na anasema kwamba ana furaha kumsaidia Matilda. Anasema kwamba ni muda mrefu tangu aanze kumshuhudia Matilda akipata shida na mtoto huyu, na hakuna mtu yoyote aliyewahi kuja kumsaidia. Na anatuthibitishia kwamba kile inapofika usiku ni lazima asikie sauti ya mtoto huyu akilia. Anasema kinachomuuma zaidi ni kwamba anamwonea huruma sana, lakini mbaya zaidi hana uwezo wa kuweza kumlipia bili za hospitali ili mtoto wa Matilda aweze kutibiwa. Kwa sasa Matilda hataki kusikia chochote juu ya mume wake kwa sababu anasema alimtelekeza kipindi ambacho alikuwa akihitaji msaada wake sana juu ya kumhudumia mtoto wao. Na anachofikiria Matilda kwa sasa ni kwamba anajua fika mwanaume wake atakuwa ameshaoa mwanamke mwingine mbali na hapa, na yeye anasema kwamba hana matumaini naye tena na alishamtoa moyoni. Mwanamke huyu anasema kwamba kutokana na kwamba alikuwa akiona watu wengi wakisaidiwa kupitia Afrimax, aliamua kutupigia simu ili tuweze kuja kumfanyia mahojiano Matilda, tuweze kufikisha habari hizi kwa watu mbalimbali duniani ili na yeye aweze kupatiwa msaada kwa ajili ya matibabu ya mtoto wake. Walikuwa wakiishi katika maisha duni sana, yaani mlo wa kila siku kwao ni changamoto, na hakuweza kusimamia matibabu ya mtoto wake. Na kila alipokuwa akikaa akizidi kumfikiria mtoto wake atapatiwa vipi matibabu, huku alikuwa akikosa tumaini, Basi muda wote alikuwa akilia tu na kuona kabisa mtoto wake anakufa mbele ya macho yake. Na mbaya zaidi kinachomuumiza, anapambana peke yake angali baba wa mtoto yuko hai. Basi mpenzi mtazamaji, baada ya kukutana naye kwa mara ya kwanza, mama huyu aliweza kuomba msaada kwa watu ambao walikuwa wakimtazama ili mtoto wake aweze kupatiwa matibabu. Tulifanya naye mahojiano kama hivi, tukaondoka na tulirudi tena baada ya miezi kadhaa. Mpenzi mtazamaji wa Afrimax Swahili, tuliweza kukaa kwa muda kadhaa kisha tukarudi tena kwa familia hii. Ngoja tukaone afya ya mtoto huyu kwa sasa ipoje. Kusema kweli, afya ya mtoto huyu ilikuwa ikiogopesha sana na alikuwa akipitia maumivu makali mno. Na kama unakumbuka nilivyokuelezea hapo mwanzoni kuwa afya ya mtoto huyu ilikuwa ni changamoto, alikuwa akipata shida ya kupumua na hata kula, hata kusoma ilikuwa ni changamoto, na hawakuona dalili za uvimbe huo kupungua.
Ubwo ngubwo iriya nkovu mureba cyari igisebe kinini cyane, nasabonye mubyaye maze kuriya ahita anarigendera.
Huwezi amini, kila siku mama huyu alikuwa akilia. Kilichokuwa kinamliza ni kwamba hana pesa ya matibabu na afya ya mtoto wake inazidi kuwa mbaya kila siku. Na ndio maana kwa mara ya kwanza tulipomfikia, tuliona kuna haja ya kufanya kitu kwa ajili ya afya ya binti yake, na ndio maana tulianzisha kampeni kwa ajili ya kumchangia.
Uwo mwana ngiye kumuvuza nta kibazo.
Mtoto akapelekwa hospitali. Leo kwake ni kama vile muujiza umetokea. Alichukuliwa na kupelekwa hospitali na akapona. Anaonekana ni mwenye furaha na hata maendeleo yake ya darasani ni mazuri.
2, 3, 4, 5, 6, 7.
Anaweza kuimba
Akanuma kahise ku nkombe z'ikiyaga.
na hata kusali anaweza.
Mana urakoze ko wankijije, ndagukunda.
Na kila mtu anayemuona kwa sasa haamini kama ndo yule mtoto aliyekuwa na uvimbe mkubwa tumboni. Kitu kikubwa kilichowasukuma watu kumsaidia mtoto huyu ni kwa ajili ya afya yake pamoja na yeye kurudi shule. Na huu ndio mwendelezo wa hadithi yake.
Umwana yavutse amara yiwe ari hanze.
Mwanangu alizaliwa huku utumbo wake ukiwa uko nje na hali yake ilikuwa ikiendelea kuwa mbaya kila siku. Cha kusikitisha ni kwamba kadri alivyokuwa anaendelea kuwa mkubwa ndivyo uvimbe ulivyokuwa unaendelea kuwa mkubwa pia. Kiukweli safari ya mtoto huyu kupambana naye juu ya kumtibu ilinigharimu sana. Mtoto huyu alikuwa akipata maumivu makali yaliyopelekea kumnyima usingizi kabisa. Mama huyu alizunguka hospitali tofauti tofauti kwa ajili ya matibabu ya mtoto wake, lakini cha kusikitisha ni kwamba alishindwa kumudu gharama za matibabu kwa sababu uchumi wake ulikuwa mbovu mno, na ndiyo maana aliamua kurudi nyumbani na kukaa kusubiria lolote ambalo linaweza likatokea kwa mwanaye.
Byakira nyine byarangoye kuko nabonaga
Nilikuwa na wasiwasi sana na sikujua nini la kufanya. Na mbaya zaidi, mtoto wangu alipoanza kuumwa ndipo baba yake akatutelekeza wote, mimi pamoja na mwanangu. Kwa hivyo sikuwa na msaada kutoka kwa mtu yoyote ambaye huenda angeweza kunisaidia ili mtoto wangu kuweza kurudi katika hali yake ya kawaida. Kutokana na kwamba sikuwa na cha kufanya ili kuweza kumsaidia mtoto wangu aweze kupatiwa matibabu, niliamua kuanza biashara ya kuuza matunda mtaani. Kiukweli haikuwa rahisi kwa sababu nilikuwa nikipata faida ndogo sana, lakini nilikuwa nikimshukuru Mungu kila siku. Kama hapo awali nilivyokuambia kwamba mama huyu hakuwa anahangaikia pesa ya matibabu peke yake, bali vitu vingine vingi ambavyo vilikuwa vinahitaji pesa vilikuwa vikimwandama. Lakini tukiwa kama Afrimax, baada ya kusikia kisa cha mama huyu na mtoto wake, tuliamua kufunga safari na kuja kuwatembelea. Na baada ya kuitembelea familia hii na kujua changamoto yao, tuliweza kuanzisha kampeni ili watu waweze kuwasaidia. Mungu ni mwema, watu waliwasaidia kweli kweli. Na baada ya kiasi ambacho tulikitageti kukamilika, tuliweza kurudi kwa mara nyingine kuwaletea kile kiasi kilichopatikana.
Mana we! Shimwe Mana we! Mana inkoreye ibitangaza.
Ngwino, ngwino, yewe ngwino, ngwino, garuka, garuka nkubwire.
Basi bwana, baada ya hapo michakato yote ya matibabu ikaanza kufuatwa, na ndipo tukaanza kuona dalili ya tabasamu kwenye uso wa mama huyo.
Bamaze kumfasha umwana Nkajya amuvuza.
Nilimchukua binti yangu na kumpeleka hospitali, na madaktari walinipangia siku ya kwenda kwa ajili ya check-up ya mwili wake. Walinipangia miezi 6, 9 na kuendelea. Na wakati nilipomzaa walisema kwamba bado ni mdogo sana kuweza kufanyiwa upasuaji, na hakukuwa na njia nyingine ya kumfanya apone isipokuwa kufanyiwa upasuaji. Na baada ya kusaidiwa na watu kupitia Afrimax, mtoto wangu ameweza kufanyiwa upasuaji, na hakuna mtu anayeamini kama binti yangu anaendelea kuishi. Kabla ya matibabu, binti huyu alikuwa haendi shule, na hii yote ni kutokana na maumivu aliyokuwa akiyapata. Kwa sasa anaamka asubuhi na mapema na kwenda shule. Ukiachilia mbali umri wake mdogo, anasema malengo yake makubwa ni kuwa daktari, na kinachomfanya atamani kuwa daktari ni kwamba anataka kuwatibu watoto kama yeye bure, na amekuwa na huo moyo baada ya mama yake kusaidiwa na watu ambao hawana ukaribu wala undugu wowote.
Sana c'est Kevin.
Jina langu ni Kevi. Kwa sasa ninasoma chekechea. Nina kipaji cha kuimba na kuombea watu, na pia nina uwezo wa kuhesabu namba. Vile vile pia ufaulu wangu darasani ni mzuri, na ndio maana nina uhakika siku moja nitakuja kuwa daktari mkubwa. Na nitakapokuwa daktari nitakuwa nikimtibu mama na watoto wengine pia nitakuwa ninawatibu bure. Kusema kweli, familia hii tulikuwa tukiitembelea mara kwa mara, lakini hii ndiyo siku ambayo tunawaona wakitabasamu na kufurahi, na hii inatuonyesha kwamba ujio wetu kwa mara ya kwanza kwao haukuwa bure, kwani umezaa matunda na kupelekea familia hii kuwa na furaha. Na mama huyu aliweza kutuomba nafasi ya kuweza kuongea na wale wote ambao waliguswa na hadithi yao mpaka wakawasaidia, na anasema hajui hata namna ya kuwashukuru.
Abangiriye neza bose haba mu mahanga.
Ninapenda kuchukua nafasi hii kwa kumshukuru kila mmoja ambaye ameguswa na hadithi yangu na kutusaidia. Kabla ya kupatiwa msaada huu, kuna kipindi binti yangu aliweza kuniuliza ni kwa nini amezaliwa tofauti na watoto wengine, na ni kwa nini matatizo yamekuwa yakimwandama yeye tu na sio watu wengine, na pia ni kwa nini haendi shule. Kusema ukweli, kwa kipindi hiko sikuwa na la kumjibu. Nilimwambia kila kitu kitakuwa sawa, asiwe na wasiwasi, na ninashukuru Mungu kwamba ni kweli kila kitu kimekuwa vizuri. Mama huyu anasema kipindi kile alipotelekezwa na mume wake huku mtoto wake akiwa na matatizo ya kiafya, alikuwa anatamani hata kujiua, lakini alipokuwa akikaa na kufikiria juu ya maisha ya mtoto wake, alisema hapana, mwanaye ana haki ya kuishi na yeye pia ana haki ya kuishi. Akiondoka mwanaye atasaidiwa na nani? Hivyo akaamua kukaza moyo konde ili kuweza kupambana na hali ya mwanaye, na alikuwa akiamini kwamba kwa sababu Mungu amempatia mtoto namna hii, basi yeye ndiye anayejua namna ya kumponya, na anashukuru Mungu kwamba watu walimuona wakamsaidia.
Kubera ukuntu yakize n'ukuntu mubona asigaye yambara.
Kila ninapomuona mwanangu amevaa uniform akienda shule na kurudi, huwa nafarijika sana, na ninaamini kwamba hakuna jambo ambalo linashindikana chini ya jua. Kila kitu kwa Mungu kinawezekana. Sijui hata ni kwa namna gani ninaweza nikawaelezea watu jinsi nilivyokuwa nimekata tamaa.
Ufite imyaka ingahe, wiga mu wa kangahe, ese ubu afite ari abana bangahe?
Kipindi hiko sikuwa nikiishi kwa amani kabisa. Muda wote nilikuwa ni mtu wa kulia tu, lakini kwa sasa ninatabasamu nikimuona mwanangu anaendelea vizuri. Mpaka hii leo Matilda hana habari zozote juu ya mume wake ambaye ndiye baba wa mtoto wake. Hajui kama yupo hai au amekufa, lakini matumaini yake ni kwamba ipo siku ataamua kurudi kwenye familia yake na kuipambania kama alivyokuwa akifanya awali kabla ya kupata mtoto huyu, kwa sababu anaamini kwamba majukumu makubwa ya mzazi ni kuilinda na kuipambania familia yake. Hivyo anaamini siku moja mume wake atakaa na kufikiria juu ya kile alichokifanya na kujutia, kisha atarudi na kuendelea kuishi kama alivyokuwa wakiishi mwanzo. Kutokana na ule msaada aliopatiwa Matilda, sio kusema ameacha kufanya kazi zake.
Nta kintu nabona njye nabitura usibye Imana yonyine.
Kwa mara nyingine tena napenda kuwashukuru watu walionisaidia kipindi kigumu nilichowahi kupitia. Na kutokana na kwamba sina biashara inayonipatia pesa nyingi, kuna wakati nina haso kweli kuweza kupata ada kwa ajili ya mtoto wangu. Huwa ninapata, lakini inanichukua muda mrefu sana mpaka kuweza kufanikisha. Lakini zaidi ya yote, Kevi bado hajapona kisawasawa. Na ndio maana kuna siku ambazo nimepangiwa na madaktari kwenda hospitali kwa ajili ya check up ya mwanangu, na ninapoenda siendi bure, ninatakiwa niendelee kulipa. Hivyo wakati mwingine siendagi kwa sababu ninakosa pesa ya kuwalipa. Kusema ukweli, kwa sasa nashukuru Mungu, afya ya mwanangu ina uafadhali, lakini bado kuna vitu ambavyo vinanifanya nizidi kupambana kila siku, kama vile kodi, chakula, ada ya mwanangu na mambo mengine mengi.
Bado anaendelea kupambana na anaamini kwamba Mungu atamfungulia milango zaidi aweze kufanikiwa, kwa sababu kwa sasa hana stresi tena juu ya afya ya mtoto wake. Anachowaza sasa hivi ni kupambana kupata pesa kuweza kuendelea kuishi vizuri yeye na mtoto wake. Na mpango wake kwa sasa ni kwamba atakapopata pesa ya kutosha, basi ataanzisha biashara yake kubwa ili kuweza kupata zaidi. Mpenzi mtazamaji wa Afrimax Swahili, bado stori ya mama huyu inaendelea kama kawaida. Miezi michache baadaye tutawatembelea tena na kufanya jambo kwa ajili ya familia yao. Hivyo ninakusii usikae mbali na chaneli hii ili uweze kujua mwendelezo wa stori hii. Stori ya Kevi na mama yake inatufundisha kwamba ukiwa unaishi chini ya jua usikatie tamaa jambo lolote, kwa sababu njia za Mungu hazichunguziki. Mungu anaweza kufanya njia pasipokuwa na njia. Na pia unapokuwa na tatizo haimaanishi unatakiwa ulifiche hilo tatizo. Unatakiwa uangalie namna yoyote ambayo unaweza ukapatiwa msaada. Tusiwe na ile dhana ya miaka iliyopita kwamba mtoto akiwa na tatizo basi unatakiwa umfungie ndani ili asiweze kuonekana na watu. Na kama ukifanya hivyo basi utakuwa unamkosea sana. Asante kwa kutazama. Mimi ni Franci na hii ni Afrimax Swahili. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu.